Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you are new here, my name is REBECCAH KAMAU and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, share the video to your groups, to your Insta, and things will be best. And also don't forget to comment. By the comment, na mu hit the notification bell so that anytime I upload a new video, you'll be notified on time. And for my returning subscriber, I love you, I love you all. I just know I love you. Sawa sawa. Hit the notification bell nyinyi wote, and then things will be best. So down to the video of today, you guys, kumekuwa na rumors kwa mtandao ati why did Oga Obinna not attend the big day of Bahati's? Watu wamekuwa wakisema amekuwa pillar kwa watu, and since wamekuwa pia wakishikania pia na Bahati, 'cause you guys, you know, amekuwa akihost maceleb sana kwa channel yake na amekuwa akiwa host for the longest time, by the way. So watu kwa mtandao wakajiuliza, mbona Oga Obinna haku attend event ya kina Bahati wakiwa na pamoja na Dem wa Facebook. You remember kwa hiyo event, most the hype, watu wengi wenye walikuwa wameattend hiyo big day walikuwa celeb. Maceleb wengi waliattend pale. You saw Jackie Matubia, you saw DJ Dibul, Dorea Chege, you saw like Dem wa Facebook, The Pluto, watu yani walikuwa wengi sana sana ambao walikuwa wameattend ile event, and you guys, you saw them. So watu walikuwa wanasema ya kwamba kwani Oga Obinna ni mbaya aje? Yani hawezi attend kwa event ya mafriends zake. Kumbuka they are friends pia. They are friends with Diana Bahati and Bahati himself, and watu wakaanza kujiuliza, kwani haikuwagi friendship ya ukweli? All you guys, nyinyi pia hamkukuwa mmejiuliza the same? Hmm? So mimi, of course, of how I know Oga Obinna, siwezi kuwa nikifikiria kitu the same. Okay? Yes. So mtu ambaye mwenye anafollowigi sana Oga Obinna haezi sema the same thing yenye watu wanasema huku kwa mtandao. Okay? Yes, I have been following whatever he do, and so I know si eti hakuattend ati hivo. So Oga Obinna, before the big day of Diana Bahati and Bahati, aliweza kukua kwa show yenye ilienda overnight, and then the following day we saw Oga Obinna and Harmonize. You guys, tunafikiria ya kwamba nani Oga Obinna wanafanya maybe wana plan maybe kufanya kitu kama collabo, or they want to work together with Harmonize, which is a good thing. But watu wamekuwa wakisema, "Oh, you have been a pillar for the longest time, you have been supporting people, you have been appreciating what they are doing." Ati watu wamekuwa wakisema, "Oh, Oga Obinna, kwani umekuwa na wivu juu wamepewa hiyo kazi?" And watu Watu wako na maswali tu mob ya kuuliza, and this is the truth behind all these things. Kumbuka Oga Obinna, watu wamekuwa wakisema, "Oh, ama haukuinvitiwa or something. We saw Demwafacebook, mbona hamkwenda na yeye," or something like that. And so Oga Obinna amereveal why he never attended the big day of Bahati's, and you guys mta understand kwa nini Oga Obinna haku attend. Alikuwa na event, yani a show yenye ilienda overnight, and then the following day akakuwa na Harmonize, mwanamuziki wa Tanzania. And you guys mmekuwa mkijiuliza maswali mingi, but hiyo ndo answer ya maswali yenye mmekuwa nayo kwa akili and yenye mmekuwa mkieneza pale kwa comment section za watu huko social media, and hiyo ndo answer, of course. Hangekosa kuattend of or anything, since maybe alikuwa ameinvitiwa pale, hangekosa kuattend, lakini juu alikuwa na show ya overnight, that's why hange attend the big day of Bahati's. You know, hata nyinyi wenyewe si mnaenda kesha, that is the same case, okay? So comment and bye bye.